Wewe unajua nini? Wewe unajua nini mpaka sasa kinachokufanya uwe mshindi? Jamani, sijui kama naeleweka hapa. Sema amina kubwa. Hapa ndio utajua kwamba Mungu vita vyake anavyovifanya sio kama vya kwetu. Kuna wakati Musa anatoka na kundi kubwa la wana wa Israeli, wamekata tamaa. Wana wa Israeli wameshikwa, wamefika pale, wanaona bahari mbele, wanaona milima, wanaona na Farao yuko nyuma. Mioyo yao, Biblia inasema, ikayeyuka, mioyo yao ikafa ganzi. Wengine wanatamani kurudi, wakaanza kupiga kelele, wanasema, Musa, ungetuacha kule, kwa nini umeleta hapa tufie hapa? Mbona unataka watoto wetu wamalizikiwe hapa? Mbona unataka tupotezewe kumbukumbu zetu hapa? Mbona unataka maisha yetu yaishie hapa? Jeshi la Farao, ona jinsi walivyotoka, ona jinsi walivyo na mikuki, ona jinsi walivyo na farasi, ona spidi wanayokuja nayo. Musa anamwendea Bwana, anamwambia Bwana, wewe ndio mtaalamu wa vita, wewe tokea mwanzo unajua kupigana, wewe hujawahi shindwa. Hebu sema kitu hapa, hii vita tunachomokaje? Hii vita tunapiganaje? Piganaje? Bwana akamwambia Musa, simama, waambie wanyamaze kimya. Kuna wakati vita yako haihitaji maneno, kuna wakati vita yako inakuhitaji uwe mpole, unyamaze kimya ili uone ukuu wa Bwana. Mtu mmoja aseme amen. Wakafika pale, Mungu anajua namna vita inavyopiganwa. Mungu anajua silaha nilizonazo mimi si kama za Farao. Farao anakuja na mikuki, Farao anakuja na farasi. Mimi ni Bwana wa majeshi niliyevifanya vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. This time nitatumia visivyoonekana kwenye macho ya wana wa Israeli, nitatumia visivyoonekana. Mungu anamwambia Musa, una fimbo. Hiyo fimbo watu wanajua ni fimbo, lakini hiyo fimbo mimi ninavyoitafsiri ninaona kama ni remote control. Hebu mtu mmoja aseme amina pale. Ninaona kama ni remote control hiyo fimbo Musa. Aha, watu wanaona ni gongo tu, wanaona ni kama inakusaidia ili utembelee kwenye mchanga wa jangwani, lakini mimi ninaiona kama remote. Ielekezee kwenye bahari, ielekezee kwenye bahari. Bahari ikagawanyika paa, wakaenda wakapita. Mungu akaambia wasubirie waje hao mliokuwa mnawaona, hao mliokuwa mnawaona hamtawaona tena. Bwana akipigana vita, Bwana akitumia kanuni zake, wale unaodhani kuwa wanakutesa hautawaona tena. Haleluya!